Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi na karibu tena kwa mara nyingine ujisikie uko nyumbani. Tuko na story nyingi, lakini story kubwa ambayo tumekuletea siku ya leo ni kuhusiana na The African Princess Nandy. Bwana Nandy amekiri na kuweka wazi kwamba Ruge alikuwa ni mchumba wake na rasmi mwezi wa tatu wangefunga ndoa kama ingekuwa hivyo, yani kama Mwenyezi Mungu asingepanga kitu kingine, kama asingemchukua kiumbe wake, basi mwezi wa tatu tungeweza kula lile pilau la Ruge Malila Mutahaba pamoja na Faustina Charles kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama ingekuwa hivyo. Lakini tunajua kila kinachotokea katika maisha yetu ni kadari ya Allah, tunaambiwa hivyo katika vitabu vya dini, tunaambiwa kila kinachotokea kimepangwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kumchukua Ruge ni mipango yake, yeye ndo alimleta duniani na yeye ndo aliamua kumchukua. Kwa hiyo hakuna ambaye anaweza kupinga au kubisha, ila ni kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwombea apumzike mahali pema peponi. Iko hivi, kama ambavyo unafahamu, katika msiba wa Ruge, Nandy, watu wengi sana walikuwa wanajiuliza inakuwaje Nandy anakaa kwa wajane, kwa sababu tuliona zile picha ambapo amekaa Zamaradi Mketema, ambapo amekaa Kabi, amekaa K Jods, wale wanawake ambao amezaa nao watoto, na Nandy alikuwa amekaa ile sehemu na amevaa tu the same kama wajane ambavyo kwa amevaa zile nguo zao nyeusi. Tukawa tunajiuliza maswali mengi sana, kwa nini Nandy anakaa pale akati wasanii wengine kama THT wana sehemu yao ambao wamekaa, kina Farida Chimami, kina Mwasiti, kina Lina walikuwa na sehemu yao ambao wamekaa. Kwa nini na yeye asiende kuchanganyikana na THT? Kwa sababu wengi tunafahamu kwamba Nandy ametokea THT, bado ni zao la THT na still yuko THT mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tukawa tunajua kwamba angekaa alipokaa THT. Maswali yalikuwa mengi, wengine kwenye mitandao wakaanza kuzusha anayojua, wengine wakaanza kuzungumza, maybe walivyokuwa wanazungumza vimekuwa na ukweli kumbe, lakini wengine walikuwa wanavizungumza kwa namna tofauti tofauti. Miongoni mwa watu ambao walizungumza na leo ni kitu ambacho kimekuja kuwa na ukweli ni dada wa taifa Mange Kimambi. Mange alisema kwamba jamani, msimtazame sana Nandy kwa namna tofauti tofauti, na akawa amempa pole, akasema Nandy alikuwa ni mchumba wa Ruge na mwezi wa tatu wangeenda kuoana. Kwa ile jambo watu tukalichukulia kama vile, unajua Mange muda mwingine anasemaga vitu afu vinakuwa sio kweli. Kwa hiyo watu kila mtu akawa ana namna yake kuweza kuzungumzia lile swala, lakini sasa Nandy amekuja kudhihirisha na kusema kwamba ni kweli Ruge alikuwa mchumba wake, na kama ingewezekana Mwenyezi Mungu asingepitisha kudra zake, basi mwezi wa tatu mwaka 2019 wangefunga ndoa na wakaamua kuwa mke na mume, kwa sababu walikuwa wameshakuwa wachumba. Unajua ni ngumu sana kulipokea hili kwa watu ambao walikuwa wakifuatilia mahusiano ya Nandy hapo nyuma, na hata baada ya kuwa na Ruge kwa kutokujua, ilikuwa ni ngumu sana kuona Nandy ameposti au Ruge ameposti, na hata Ruge Instagram page yake ilikuwa si ya kuposti posti sana vitu kama hivyo, na yani ilikuwa ni ngumu. Alafu ambavyo tunamfahamu Ruge amekuwa katika mahusiano na watu tofauti tofauti, na yalikuwa ni mahusiano ambayo yalifahamika, yalikuwa ni public, lakini mahusiano haya Nandy amekuja kuwa private mpaka anaona, ndio maana ilikuwa ngumu hata watu kukubali kwamba Nandy amewahi kuwa na mahusiano na Ruge. Lakini kwa kile ambacho kilitokea msibani tulivyoona vile, na hata juzi kwenye 40 ya Ruge mtoto wake alifanya interview akaulizwa miongoni mwa watu waliofika, akasema ni Nandy, lakini kwao Nandy hawamchukulii kama msanii, wanamchukulia kama familia kwa sababu alikuwa ni mpenzi wa baba yake. Kwa hiyo iko wazi ifahamike hivyo kwamba Nandy alikuwa ni mchumba wa Ruge. Hii kitu ina kama mwingine inampa ukakasi hivi, kwa nini amekuja kusema too late, Ruge ameshafariki? Lakini nini misingi ambao wao walikuwa wamejiwekea katika mahusiano yake kwa mujibu wake. Sasa kwa mara ya kwanza kabisa baada ya Ruge kufariki, Nandy amekuja kufunguka. Kama unakumbuka, tarehe 26 ya mwezi wa pili mwaka 2019 ilikuwa ni siku mbaya sana kwa Nandy, familia ya Ruge na hata wapenzi wa tasnia ya habari, wapenzi wa muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania na watu mbalimbali na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla, baada ya kuondokewa na mpendwa wetu Ruge Malila Mutahaba aliyekuwa mkurugenzi wa uzalishaji na vipindi kutoka Clouds Media Group na ndiye alikuwa mmiliki wa Tanzania House of Talent almaarufu kama THT. Ruge alifariki dunia akiwa kule Afrika Kusini, na kiukweli kifo chake kiliumiza watu wengi sana, sababu tulikuwa tupo katika mipango ya kuweza kuchanga zile pesa ili afanyiwe matibabu. Kama unakumbuka hapo nyuma, familia ilikuja kuomba mchango kwa yoyote yule ambaye aliguswa na swala lake, watu walitoa. Sasa ni muda mfupi sana kupokea jambo kama lile la Ruge kuchukuliwa na Mwenyezi Mungu, lakini tunaambiwa kifo tunatembea nacho na kifo kimeumbwa kama tulivyoumbwa binadamu. Kwa hiyo ilitokea vilio vilitanda, kama unakumbuka. Ruge alifariki tarehe 26, lakini alikuja kuzikwa tarehe 4 kule Kiziru Wilayani Bukoba mkoani Kagera, ambapo ndo nyumbani kwao kabisa kwa baba yake Profesa Mutahaba. Kwa hiyo ndo alizikwa kule na hivyo, yani watu walifuatilia sana mazishi yake. Tatizo lilikuwa kwa Nandy, kwa Nandy amekuwa karibu vile nini na nini, akawa anashindwa hadi kuimba, hadi mtoto wa Ruge akaenda kumtoa pale jukwani nini na nini. Sasa hatimaye amekuja kukiri. Miongoni mwa vitu ambavyo amezungumza, Nandy alifanya interview na Millard Ayo na alizungumza vitu vingi sana na Millard. It means kwamba ni kama ile interview yao ilikuwa inamzungumzia sana Ruge, kwa sababu wameanza mpaka wanamaliza wanamsemea sana Ruge, anaulizwa maswali ya Ruge. Miongoni mwa vitu ambavyo aliulizwa ni sehemu ambapo walikutana, akasema kwamba walivyoanzana kukutana, walikutana kwa sababu Nandy aliwahi kukiri, aliwahi kumfuata Ruge ofisini kwake ili kumpelekea CD zake baada ya kutoka katika mashindano yale ya Techno ambaye alimfanya mpaka leo akawa msanii. Kwa hiyo walikutana hivyo, lakini namna gani walianzana ni katika kushaurishana mambo. Nandy alikuwa akiwa na shida, akiwa na tatizo na swala la kimuziki, swala la kifamilia, alikuwa akiweza kumshaurisha Ruge, na kitu kikubwa ambacho anasema kilimfanya hadi akawa katika mahusiano mazuri na Ruge, namna ambavyo Ruge alikuwa akiaccept matatizo yake na kuweza kuyasolve, kuweza kumsaidia, kumshauri, kumwambia fanya hichi, fanya hichi, na ni mtu ambaye aliweza kumuongoza katika muziki na alikuwa anamwambia kwamba fanya hivi, fanya hivi. Alikuwa ni mtu ambaye yani akubali tu kushindwa shindwa kirahisi, na ni sifa miongoni mwa sifa ambazo Ruge alikuwa akitajwa hata mbali na Nandy na hata baadhi ya watu ambao walikuwa wakimzungumzia kipindi kile cha msiba wake. Kwa hiyo kitu ambacho kinaonekana pale, alikuwa akimshauri sana. Mwisho wa siku wakaanza relationship, wakawa katika mahusiano na maisha mengine yakaendelea. Na miongoni mwa vitu ambavyo amevizungumzia ni namna ambavyo Ruge alikuwa akimpa ile nafasi kama mke, kumsupport. Kipindi Nandy ana launch albamu yake ya kwanza, Ruge alikuwa anaumwa umwa, lakini alimsupport, akawa anaenda pale The Club Next Door ambapo alikuwa anafanyia mazoezi, anamwangalia nini na nini, akishindwa anawaambia watu ambao anafanya nao mazoezi, wale watu ambao wanamsimamia, mtumieni video clip zake nini na nini. Kwa ni vitu vingi sana ambavyo alivizungumza, lakini miongoni mwa vitu vingine ni namna ambavyo alikuwa akimsaidia katika maisha yake ya muziki, na mtu ambaye alikuwa anatamani aje fanya naye collab na kufanya naye kazi alikuwa ni Aslay. Kwa hiyo Ruge ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaheshimu sana kipaji cha Aslay, mpaka alikuwa anatamani siku moja Nandy aje afanye kazi na Aslay, na ni kweli walifanya kazi ya Subalheri, wakafanya kazi ya Mahabuba, wakairudia Ninogeshe, unaona? Kwa hiyo mambo mengine yakawa yameendelea, na mwisho siku walifanya ile show ambayo ilikuwa inaitwa Usiku wa Aslay Nandy pamoja na marafiki, kama unakumbuka. Na walikuwa close kipindi hicho, walikuwa karibu sana, lakini kumbe pale katikati ambaye alikuwa amesimamia mchongo mzima alikuwa ni marehemu Ruge Mutahaba. That time walikuwa hapo katika mahusiano. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwa anakikumbuka sana, miongoni mwa moment ambazo huwa zinapita kichwani mwake na anaendelea kuzikumbuka. Lakini ni vitu vingi sana ambavyo vimemtokea, na miongoni mwa kitu ambacho anasema anamshukuru sana Ruge, alikuwa ni mkweli katika mahusiano yao. Unajua mtu kama yule ambaye alikuwa anamzidi umri, yaweza kuwa angekuwa anampeleka peleka, angekuwa na yani ana ile, unajua yeye ni bosi, afu wewe ndo kwanza unatafuta maisha. Labda Ruge angekuwa ni mtu fulani ambaye yupo kwa ajili ya kupata kitu fulani, lakini hapana, alikuwa ni mkweli katika mahusiano yao, na endapo Nandy alikuwa akiteleza au Ruge akiteleza, walikuwa wanakaa pamoja wanasolve. Miongoni mwa tukio ambalo Ruge aliweza kumsupport na kuweza kuwa pamoja naye ni lile tukio la kuvuja ile video ambayo walikuwa kwa faragha na Billnass. That time kama unakumbuka, Nandy aliwahi kupata tukio ambalo lilikuwa ni tukio fulani hivi konki, na watu wengi sana kama walilichukulia tofauti, na hata yeye pia kama yeye anasema lilimuingia sana kichwani, lakini Ruge alikuwa ni mtu ambaye alikaa karibu naye akamsupport, akaweza kusimama naye na hatimaye akaweza kuliona la kawaida. Ni tukio la faragha akiwa na Billnass, ambapo kama unakumbuka zile nguo za ndani za pinki pinki zilionekana. Ilikuwa nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2017 mwishoni, kama unakumbuka. Ilivuja ile video wako ghetto kwa Billnass. Billnass pia alikusema kama ile ghetto lake, ingawa walionekana kama vile wako ghetto wanafanya mambo yao ya faragha kama vile ya mtu na mpenzi wake, na mwisho siku walijirekodi video, na ile video ilionekana kama ambaye alikuwa ameshika simu alikuwa ni Nandy. Kwa hiyo kumbe kipindi hicho ile video inavuja alikuwa ameshaachana na Billnass, alikuwa yupo na Ruge. Kwa hiyo unajua kwa mpenzi mwingine kukubali jambo kama lile alafu da inakuwa ni ngumu sana kuweza mtu kuaccept kwa haraka haraka na kukuvumilia kuweza kuwa pamoja na wewe. Lakini baada ya ile tukio kutokea, anasema alimpigia simu Ruge akamwambia kuna hichi na hichi, na Ruge ambacho alikifanya yeye pale pale akamwambia basi I know, I know, I know, na kuja tuonane. Akaenda akaonana naye akamwambia usijali, niko pamoja na wewe na chukulia kawaida kwa sababu ni mitihani katika dunia hivi na hivi, na ni sehemu pia ya maisha yake ambayo Ruge ali play part kubwa sana na kuweza kumsupport kiasi kikubwa. Unajua tuzungumzie kitu cha kawaida, yani kitu unajua ni kitu seriously tunaliita jambo mtambuka. Yani video yako inavuja iko faragha, mwanaume anavumilia, alafu anakuambia I know, I know, tulia, Cool down, maisha mengine yataendelea, chukulia kawaida, muombe tu Mwenyezi Mungu, nenda kanisani sana, kasali na maisha mengine yameendelea. Kwa hiyo unaona kabisa ni jambo ambalo kwa Nandy lingekuwa kubwa kiasi hicho, na amesema bila Ruge Mutahaba basi hajui hali yake ingekuwaje that time, lakini anamshukuru sana Ruge, aliplay part yake kama mpenzi na aliweza kumsimamia kama boss muda mwingine, lakini pia walifanya tafiti za kuweza kumjua ambaye aliweza kufanya vile na kuweza kuvujisha ile video, lakini mwisho wa siku walimtambua, ila hajataka kumweka wazi na hakutaka kumfuatilia sana. Baada tu ya kumjua, maisha mengine akaendelea. Amezungumza vitu vingi sana. Miongoni mwa vitu ambavyo amevizungumzia ni kuwa na mahusiano na wanawake ambao wamezaa na Ruge Mutahaba. Tukiwa tunazungumzia wanawake ambao wamezaa na Ruge Mutahaba, ni wanawake watatu ambao tunafahamu, ukitoa marehemu mama yake na Mwashi ambaye watu wengi hatumjui sababu Mwashi amezaliwa kipindi kirefu huko nyuma, maybe hata Ruge hakuwa ni star kiasi hicho. Lakini sasa tunakuwa tunamzungumzia Zamaradi Mketema, Mama Juju, kuna Mama Jordan ambaye ni mke wa Romy Jones, kuna Mama Travis ambaye ni Kabi, tunamfahamu hivyo, yeye pia amepita pale THT. Kwa hiyo akaulizwa ukaribu wake na wale wanawake, labda Ruge aliwahi kumtambulisha, akasema hakukuwa na sababu ya yeye kuweza kutambulishwa kwa wale wanawake kwa sababu hakuona umuhimu huo na Ruge hakuwahi kufanya hivyo, lakini ana wa respect na kila mtu ana maisha yake na hajawahi kuwa na mahusiano ya karibu na mtu yeyote. Kipindi watu walikuwa kijaji sana katika mitandao, why Zamaradi Mketema hamsupport Nandy, anamsupport labda officially, anasupport watu wengine katika nyimbo zao, lakini hajawahi kumsupport Nandy. Na baada ya watu kuanza zile tetesi, kwa sababu maneno ya Ruge na Nandy kudate hayakuanza kabla baada ya Ruge kufariki, yameanza kitambo, since way back. Kwa hiyo watu wakawa wanasema mbona labda Zama hamsupport kwa sababu hiyo, anajua wanatoka, lakini kumbe hawajawahi kuwa na ukaribu hata siku moja. Ingawa Zama alikuwa amefanya kazi Clouds na Nandy alikuwa anaenda Clouds, lakini hawajawahi kuwa na ukaribu wowote ule katika ule tu utakuwa na udada na usista ule kushirikiana au kusapotiana, haikuwahi kuwa hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo amevizungumza, lakini miongoni mwa kitu kikubwa ambacho amesema, anashukuru sana mchango wa Ruge katika maisha yake, na mpaka dakika hii hajafuta message za Ruge katika simu yake. Ni moment fulani ambayo inamuia vigumu kuiondoa katika kichwa chake, na hata katika simu zake, katika simu yake kuweza kufuta zile message za marehemu Ruge inakuwa ngumu, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa karibu yake muda mrefu, waliwahi kuishi pamoja, kula pamoja, kulala pamoja, kufanya mambo pamoja. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kufuta tu pap afu kuweza kumsahau, na ni miongoni mwa tukio ambalo itamchukua muda sana kuweza kuzoea. Kwa hiyo wale ambao mlikuwa mnaona mbona Nandy yupo sehemu ya familia, mbona hivi na hivi, ni kama familia wanamtreat like watu wengine, basi mkae mkijua alikuwa ameshatambulishwa rasmi katika familia ya Ruge Mutahaba na walikuwa na mahusiano, yani walikuwa ni wachumba. So mwezi wa tatu basi tungekula ubwabwa kama unafahamu. Katika watu ambao waliweza kuzungumza siku ile pale katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam kumzungumzia Ruge, alizungumza waziri wa Muungano na Mazingira Mheshimiwa January Makamba, na akasema ameumizwa sana na kifo cha Ruge na walikuwa wameshapanga plani nyingi sana. Miongoni mwa plani kubwa ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 3 kuna jambo angelifanya kubwa sana. And I mean labda ndio ingekuwa harusi kwa mujibu wa Mange ambavyo alisema. January Makamba alisema tu ni jambo kubwa ambalo angelifanya, lakini kwa upande wa Mange alisema ndio ingekuwa wanaenda kufunga ndoa Nandy na Ruge, au ndo angeenda kutolewa mahari. Kwa hiyo pia Nandy amekiri hilo na anasema kabisa mwezi wa 3 ingekuwa hivyo. Lakini miongoni mwa tukio ambalo anasema linamuumiza ni siku ile Ruge anasafirishwa kutolewa Dar es Salaam kupelekwa Afrika Kusini. Aliumia, lakini ndio hivyo, mtu akaenda kupatiwa matibabu, iko hivyo. Miongoni mwa posti ambazo Nandy amewahi kuposti kuhusiana na maisha yake na Ruge ni baada ya kutoka msibani. Aliposti kivideo fulani hivi cha kimbwa. Ruge alikuwa anacheza na ule mbwa, na ni baada ya zile story kuwa nyingi sana, oh Nandy hivi na hivi. Alipoposti ile video watu wengi tukafahamu, aha, kumbe kweli alikuwa akidate na Ruge. Aliandika kama waraka fulani hivi mrefu kidogo, acha nikupitishe katika hichi na hichi ambacho kinaendelea uweze kuelewa namna ambavyo alikuwa vizuri na Ruge. Na unajua maisha yako tofauti sana. Maisha yako tofauti sana kiukweli. Tunaenda tunajifunza kulingana na watu ambao wamethubutu, watu ambao wamepitia magumu kiasi gani, tunazidi kujifunza. Amekuwa akiposti vitu tofauti tofauti, lakini baada ya kutoka msibani alikuja akaposti hiyo video na akaandika waraka fulani hivi mrefu. Lakini hivi juzi juzi pia alikuja akaposti kwamba Ruge aliweza kumsupport kuweza kuwajengea wazazi wake nyumba, alisimama na yeye zile moment za kummiss mtu. Aliandika caption fulani hivi ndefu na aliposti ile video akasema, kila mtu ana mtu ambaye ameumbwa na Mungu kwa ajili yake, na jinsi ya kukutana na huyo mtu inawezekana ikawa ni ndefu, ikawa na matuta, mara nyingine inaweza ikakuchosha, lakini mwisho wa siku kila kitu kinakuja kuwa sawa. Wanaweza kutokea watu wachache ambao watakuelewa na pia kuelewa ndoto zako hata kama unazifanya mwenyewe. Watakuwa hapo kukupa mrejesho chanya na watakubeba kwenye safari yako kwa moyo wote. Watanzania wanakupenda, umegusa maisha ya watu kwa namna tofauti tofauti. Ulizaliwa kuwa kiongozi, ulikuwa na moyo wa kutoa. Ruge ulikuwa rafiki yangu wa karibu sana, Ulikuwa kila kitu kwangu. Ruge, ulielewa ndoto yangu. Ruge, ulinipa moyo wa kupambana hata kama nilikuwa nataka ku give up. Ruge, uliona ndoto yangu na haukuwa na wasiwasi nayo. Ulivyopumzika, naweza kukuhakikishia nitakufanya ujivunie. Nitaendelea kuzienzi na kuziishi hekima zako na nitafanya juhudi kufikia malengo tuliyopanga pamoja. Nitaendelea kuzienzi na kuziishi hekima zako na nitafanya juhudi za kufikia malengo tuliyopanga pamoja. Nakupenda sana, nitaendelea kukupenda hata kama haupo nasi. You are the best things that ever happened to me, roho yangu. Rest in peace. Akaandika hivyo. Ilikuwa ni caption ambayo iliumiza watu wengi sana, ikakonga nyoyo za watu, kila mtu akawa anaugulia maumivu kwa namna tofauti tofauti, ukizingatia mtu anakuambia kwamba Mungu alivyomkutanisha tofauti tofauti na mtu, na alikuwa ni kitu bora katika maisha yake, alikuwa ni mtu bora, alikuwa rafiki yake wa karibu. Kiukweli watu wengi sana waliumia, lakini ndio iko hivyo, hatimaye amekiri na kuthibitisha alikuwa ni mchumba wake. Kwa hiyo wale watu ambao mlikuwa mna maswali mengi, majibu mmepata, ila miongoni mwa vitu vingine ambavyo vitaendelea, nafasi iko wazi bwana. Kwa hiyo kwa wale watu ambao mnahitaji kurusha ndoana zenu, inabidi mweze mkafanya hivyo. Na jamaa yangu mmoja ni mtangazaji mwenzangu, ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamkubali sana Nandy. Sasa nimempa fursa ya kuweza kutupa ndoano yake sasa hivi. Amekuwa akimkubali Nandy since way back na akitamani hata date naye awe mke wake. Ilipovuja video ya Nandy na Billnass aliumia sana, lakini sasa stories za Ruge na Nandy yaweza kuwa zilimuumiza sana, lakini sasa hivi she is free. So unaweza kufanya lolote lile, nendeni mkajitambulishe. Juzi tumeona dada yake amevalishwa pete ya uchumba na very soon ataenda kuolewa. Dada yake anaitwa Celine. Kwa hiyo yaweza kuwa pia akatoka Celine akafuatia Fausta kwa mama Naomi pia akamuondoka. Kwa hiyo kila laheri pia, kama kuna watu wenye kurusha ndoano zao basi ni muda wa kujitosa. Nandy she is so free. Kwa hiyo unaweza ukaenda ukatoa mahari. Mahari tena jamani. Unaweza ukaenda ukazungumza naye, na unajua ni binadamu, afu moyo ingawa bado yupo katika majonzi hata mwaka hujaisha, lakini taratibu taratibu, si ndio unajua wanawake tunapenda sana mtu ambaye anatusumbua mara kwa mara. Ukinifuata mara ya kwanza, ukinifuata mara ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, naona yuko serious kiasi fulani. Kwa hiyo yaweza kuwa kando nafasi yako na wewe pia kuona Nandy akakuona upo serious kiasi fulani na ukaanzisha mahusiano. Kwa hiyo hivyo nilikuja tu kukuelezea hicho. Shout out sana kwa ambao umeendelea kutufuatilia na big shout out kwa ambao umeendelea kudropisha comment zako. Nikukaribishe tena kwa mara nyingine, usikose kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ukawe wa kwanza kupata habari ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Karibu, mimi naitwa Tuma, endelea kusubscribe. Karibu.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.